Sasa dalili ya kwanza tunasema surat ghadb wal infiali. Mtu aliyerogwa uchawi wa zama na zama, kwanza ni mwingi wa hasira sana. Mtu huyo ni mgonjwa, lakini anakuwa na hasira kweli kweli, mpaka unasema jamani, huyu mgonjwa wa vipi? Mbona anakuwa mkali? Sasa wahudumu ndio wanatufokea, inakuwaje katika hali za namna hiyo? Lakini pia ni mwingi wa kutoa maamuzi wa hapo kwa hapo, yani pengine hata bila tafakuri yoyote, lakini akatoa maamuzi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili tunasema yashur almashhur wa kaannahu madfu'u biqaul au fi'l bighairi iradiya wa ghaliba ma yandam ala ma faala. Mtu huyu aliyerogwa mara nyingi sana huwa anajihisi ni mwenye makosa. Kwa nini? Kwamba huwa anatamka maneno ikisha baadaye sasa ndo anarudia, mbona kama nimesema neno baya,